Okay. Asubuhi tumetoka kuzungumza kidogo hapa na nikasema tukija jioni tutakuja kuisport vizuri hii game.
Yeah. Yeah.
Na ulizungumza kuhusiana na soka la Kispaniola. Umewaona Mauritania jinsi walivyocheza kwenye mchezo ambao binafsi mimi nilikuwa shocked, nadhani hata wewe pia ulishangazwa.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Kila mtu alishangazwa kwa nini timu ambayo inacheza na timu kama Madagascar ambayo iko down mtu mmoja, alafu nyie mko complete mnaaminika, wana kocha wao huyu Artis Lopez.
Yeah. Yeah.
Soka la Kispaniola ukiwa pungufu tunaamini anaenda kukudominate, lakini alishindwa.
Net moja kwa moja. Yeah.
Mauritania aliocheza mchezo wa Madagascar na Tanzania aliocheza mchezo wa Burkina Faso.
Yeah. Sasa, ngoja nizungumzie context ya mtu mmoja akiwa hayupo.
Ayu akuwa red card hiyo.
Inamaanisha Madagascar lazima warudi chini sasa, si ndio? Sasa Pep Guardiola huwa anasema ye kazi yake ni kukutoa wewe mchezaji au kuutoa mpira kwenye half yake kuipeleka mpaka kwenye box la mpinzani. Kinachobaki pale kwenye ile tunaita final third ni wachezaji sasa, uwezo wao binafsi.
Okay.
Wachezaji wa Mauritania nao walikuwa na shida kama ambao tulikuwa nao sisi Tanzania. Maamuzi kwenye ile tunasema robo ya mwisho ya uwanja, yani kwenye lango la mpinzani, yale maamuzi, na ndio maana walishindwa kumfungua Madagascar ambaye alikuwa mtu mmoja chini.
Of course.
Kwa hiyo ukaa kama vile yani kukawa hamna kama vile maana ya kuwa na mtu chini. Kama amini hamna maana ya mtu kutoka kama nyie mko 11, wenzenu wako 10, wanapungukiwa nishati ya mtu mmoja, alafu mnashindwa kuwafungua kwa namna yoyote, hata kupata angalau hata kulazimisha foul basi au hata penalty, kuona namna gani ambavyo mnaweza, kwa sababu wao wanakuwa kwenye tension ya kulinda muda wote. Kwa I think licha ya mpira wao mzuri, licha ya kocha na mbinu zake, lakini nahisi wanakosa yale maamuzi kwenye eneo la mwisho la sasa la umaliziaji, kitu ambacho nakutana na timu kama Tanzania ambayo yenyewe of course wanaweza kuwa na hiyo shida, lakini wachezaji wao at least wanajua wanaweza ka win fouls.
Okay.
Kuna wapiga vichwa wazuri, moment kama hizi za set piece, corner wanaweza kukuadhibu foul, wanaweza kukuadhibu hapo kina Faisal Salum wanaweza kupiga mishuti ya mbali, hata kama hawako kwenye mchezo mzuri, lakini wana uwezo wa kufanya maamuzi angalau yale ambayo yanaweza kaibeba timu hata kwenye zile nyakati ambazo ni ngumu. Sasa Mauritania leo kazi wanayo kubwa sana kuliko Tanzania, kwa sababu Tanzania wao yani kinachobaki wao ni kulinda tu ile mianya, Mauritania wasifike sana langoni kwao, alafu ni kuwalazimisha Mauritania wafanye makosa, sababu timu ambayo inacheza mpira wa Kispanyola wa kupossess mara nyingi huwa wanapenda kudominate, na maanisha wago wanakuja kabisa kwenye box lako. Kwa hiyo wewe ukiweza kuwa na discipline, ukaweza kuwa ukawamudu kwamba bana nyie njoni mtushambulie, lakini sisi tuna pick moments zetu tu. Counter moja mbili tatu, pasi zetu tatu kwa golini kwako.
Mmeisha.
Meisha. Na kwa mpira wa Tanzania hicho kitu tunakiweza kwa sababu ndo mpira wetu huo, mpira wetu sisi, wachezaji wetu wengi ni tunasema POP, I mean PNP, wanasema pace and power. Yani sisi wachezaji wetu wengi ni wakimbiaji na wana nguvu.
Okay.
Mwangalie Clement Mzize, pace and power. Mwangalie Sopu, pace and power. Mwangalie Nado, pace and power, si ndio? Kwa hiyo sisi mpira ya counter hiyo tunaiweza kabisa vizuri. Kwa hiyo I think kwa kikosi cha Tanzania kilivyo na namna ambavyo Suleiman Morocco ambavyo ana kikosi chake, sioni kama kutakuwa kuna ugumu sana kwa contain hawa Mauritania na kuhakikisha tuna pick moments zetu na tunapata ushindi
Okay. Nilikuwa naangalia kikosi pia cha Mauritania, jinsi ambavyo kilivyoanza.
cha Mauritania. Yeah.
Kuna mabadiliko, yeye amebadilisha.
Yeah.
Nimeona golini alianza Abdurrahman Sari, ameanza pia.
Yeah.
Lakini pia Soprana. Soprana nimemwangalia defender wa kushoto.
Yeah.
Nimemwangalia kwenye mchezo uliopita kwenye squad yao dhidi ya Madagascar, hakuanza.
Hakuwepo.
Kule pembeni alianza jamaa anaitwa El Khairi Faraji ambaye nadhani aliwasha moto sana pia kwa sababu hata rate pia amesoma 8.1.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Sawa.
Ndio.
Alafu kwenye upande ambao nadhani ulikuwa unatisha sana, jioni leo hakuna story kubwa.
Yeah.
Mji umetulia.
Yeah, mji umetulia.
Mji umetulia.
Yeah.
Na utulivu wa mji umeletwa na nini?
Nahisi kwanza zile kelele za jana zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Utambulisho wa Zimbwe pia. Na pia ile comeback ambayo Simba wameifanya kwa kumposti, achana na Mpanzu, mwekezaji wa Simba kwamba ndo tajiri namba 1 duniani akiwa na utajiri wa shilingi za Kitanzania takriban trilioni 5.5.
Mpanzu. Au Oh. Kama kakachumba kanajaa tu yani.
Aka kachumba ni kadogo.
Ni kadogo.
Yani ukianza kuzipanga hapa kama ni 10,000 10,000 unazipanga moja moja. Tunaweza tukafika hata Zanzibar kutokea Mwanza kwenye lami unazipanga kumi kumi hivi.
Nimeona ile post lakini sijaizingatia.
Yeah.
Okay, kwa hiyo watu wanadhani ni comeback.
Of course watu wanadhania ni comeback au wanasema bana ni tajiri amenyooka na nini, lakini upande wa pili wao hawajali, wao wanaenjoy tu kwamba bana kilichofanyika jana.
Freshi.
Kuna shabiki mmoja wa Simba ni mshikaji wangu, akawa anaambia wenzake hivi, nyewe mlidhani uto watakaa kimya au watasahau?
Hawezi kusahau.
Hawezi kusahau. Kwa hiyo all in all maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Speaking of issue ya usajili, kabla hatujamaliza na masuala ya kimataifa, ni kweli kuna haja ya watu kuendelea kuamini kwamba usajili, watu wanabeti? Yaani kuna kubeti kwenye kusajili.
Yeah, I think kwa mpira wa popote pale duniani usajili labda tuseme kwa labda kwa Ulaya ambao kidogo wao wameadvance sasa hivi wanatumia kitu kinaitwa inaitwaje, data analytics kwenye kufanya usajili wa wachezaji.
Yeah.
Yani kabla mchezaji hajaja anafanyiwa data analytics kuanzia mwili wake, anapumzi kiasi gani, sijui mapigo yake ya moyo yanaendaje.
Ndio maana kuna siku nilikuja nikamwambia kuna kampuni inaitwa Infinity Athlete ambayo ilisaini mkataba na Chelsea.
Ya na Chelsea ya.
Yeah.
Zipo nyingi, na pale Brighton wao wanatumia kama sikosei inaitwa XAI kitu kama hicho, ndio wanatumia kufanya data analytics kwamba wakimtaka mchezaji kwenye ligi yoyote wanaitumia ile kampuni inaenda kuspot pamoja na wale wanaitwa video analyst na kila na player performance analyst wanaenda kuna kamera zao na kuna tracker zao wanaziweka uwanjani ambazo zinakupa data ya mchezaji.
Okay.
Akipiga shuti unajua ile shuti amelipiga kwa uzito wa kiasi gani, limeenda kwa speed ya kiasi gani, litakuonyesha amepiga pasi ngapi kwa mguu wa kulia, pasi ngapi, yani kwa na hizo data ya mchezaji. Kwa hiyo ni rahisi kujua tuna profile aje kwenye timu yetu.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia Brighton kwenye sajili zao ni ngumu sana kukuta wamemiss. Kila sajili inayokuja ya Brighton ina tick ya, kwa sababu wanatumia hiyo data na wameamua kuinvest hivyo.
Imo.
Lakini kwa Tanzania sisi bado sana hatujafikia kwenye level ya technology.
Sio Tanzania, Afrika.
Afrika, tuseme Afrika kiujumla
Kwa sababu hata South Africa, hata Egypt sile hakuna hizo kampuni.
hakuna kwa sababu hata hizi data ndogo ndogo, kwa mfano leo ukitaka utafute data za chances created uzipati Tanzania.
Of course.
Ukitaka kupata watu kama baba kina Aucho, chances created upate, kina Aziz utapata tu assist na goals, zile data za labda nafasi hii ukijitahidi sana kuwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo I think bado hatujafikia teknolojia. Kwa hiyo inamaanisha
Jamie Vardy huyu hapa, Son huyu hapa. EPL itaanza, tutakosa wachezaji ambao tulikuwa wachezaji pendwa. Hakuna mtu ambaye shabiki wote wa EPL ambaye hata kama ishabiki Spurs atamchukia Son. Ni kipenzi cha
yeah, of course cha mashabiki wa soka
of course, especially pale Uingereza. Hakuna mtu ambaye atamchukia Kevin De Bruyne.
yeah.
EPL inaanza bila Kevin De Bruyne, EPL inaanza
Na bila Son.
bila Son Heung-min.
Yeah.
EPL ya namna gani hiyo?
I think ni EPL tu ya kizazi kipya, kwa sababu mwisho wa siku hawa wachezaji uliowataja wote hawakuwa na performance nzuri sana msimu uliopita. Son alikuwa na struggle sana chini ya Ange Postecoglou, na inawezekana watu waliona labda angekuwa na redemption kwa Thomas Frank, ambaye Thomas Frank yeye kidogo amini wingers wake wanaingiaga ndani. Ukimwangalia Wissa, Mbeumo walivyokuwa wanacheza walikuwa kama wanaingia ndani kidogo, walikuwa wakae kwenye touchline, tofauti na Ange Postecoglou ambaye alikuwa anataka Son akae kwenye touchline kabisa.
Yeah.
Na kitu ambacho unaona Son alikuwa na style kwa sababu tayari ile athleticism yake imeanza kupungua kwa sababu ya umri. Kwa hiyo na hata ukitaja wachezaji, of course Spurs msimu uliopita, of course Son huwezi kusema ukaacha kumtaja kama mchezaji muhimu, lakini sidhani kama alikuwa kwenye wachezaji productive wa Spurs. Sidhani kama ndo alikuwa mchezaji productive au mwenye namba kubwa.
Yeah.
Sidhani kuhusu hilo. I think alikuwa kama sio Brennan Johnson, alikuwa Solanke au Kulusevski, kitu kama hicho.
Kwa msimu uliopita?
Yeah.
Kwa msimu uliopita of course alikuwa ni among miongoni ambao walikuwa productive, yeah.
Of course alikuwa among, lakini sidhani kama alikuwa top.
Hapana.
I think kama alikuwa Brennan Johnson basi alikuwa ni Solanke au yeah,
Au Dejan Kulusevski ambao walikuwa wana contribution kubwa magoli.
ya magoli. Kwa hiyo unaona tayari alikuwa ashaanza kuphase out kwenye kile kikosi cha Spurs.
Yeah.
Ukija kwa upande wa pili sasa, Kevin De Bruyne yeye alianza kuphase out tangu msimu wa 2023-24 ule ambao Phil Foden anachukua tuzo ya mchezaji bora wa EPL.
Yes.
Ule msimu De Bruyne alisumbuliwa na majeraha sana na ilibidi Foden ndo step up sasa aje kuisaidia Manchester City pamoja na Erling Haaland ili waweze kureclaim ile title yao.
Yeah.
Na Foden alikuwa na run nzuri sana, almost goli 22 kama sikosei, na assist za kutosha na tuzo ya mchezaji bora wa Premier League.
Okay.
Kwa hiyo I think De Bruyne alikuwa asha phase out kwenye kikosi tayari, na ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye sasa kuondoka, kwa sababu tayari ilikuwa ishaonekana Manchester City ina uwezo wa kucheza Bila yeye. Baada ya miaka mingi sana kustruggle kuona namna gani, kwa sababu KDB alikuwa akiumia tu, then Man City nayo ina struggle kupata ushindi, lakini kwenye hii misimu miwili unaona Man City ilikuwa ina uwezo wa kucheza bila Kevin De Bruyne. Kwa hiyo ni Premier League ambayo sasa tunasema ni kizazi kipya sasa. Kwenye upande labda wa playmakers ndio muda sasa kina Cole Palmer, wakina Bruno Fernandes, wakina Gibbs White ndio muda wao sasa huwa kushine sasa na kuone wakina Odegaard ndio muda wao sasa wa kutake throne kutoka kwa KDB, kwamba yeye ndo alikuwa best playmaker wa Premier League almost kwenye hii miaka 10 ya Premier League kuanzia amekuja Premier League mpaka anaondoka. Ukija kwa Heung-min Son, I think one of the best wingers kwenye Premier League all time kabisa, top 5 huwezi kuacha kumtaja, ukiachana na kina Thierry Henry, wakina Ryan Giggs, wakina Eden Hazard, Mo Salah, ukija wakina Cristiano Ronaldo. I think ukitaja top 5 au top 10 huwezi kumwacha Heung-min Son kama the best winger kwenye Premier League. Ukija kwenye magoli ni kama winga wa 4 overall. Anazidiwa na Ryan Giggs, anazidiwa na Mohamed Salah, anazidiwa na Thierry Henry, anazidiwa na hata Ronaldo amzidi nani Son kwa magoli ya pale Premier League.
Son, yeah. Kwa sababu nimecheki magoli ya Son Heung-min kwenye game ambazo amecheza. Son Heung-min mpaka anasepa pale EPL amecheza mechi 333, kafunga magoli 127, katoa assist 71.
Ndio. 127, si ndio? Yeah, hiyo ni kwenye Premier League tu, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuona magoli 127 sio mchezo. Kwa hiyo anazidiwa na Mohamed Salah, anazidiwa na Thierry Henry na Ryan Giggs kama sikosei, watatu tu hao. Alafu ndo anakuja wanne pale. Kwa hiyo unaweza kusema yani kwenye hiyo sasa position ndio muda sasa wakina sasa. Kwa bahati mbaya Premier League na yenyewe imekuwa ina